Binadamu ama asivae binadamu, aliyeko wapi na nani?
Msalaba na wanadamu, manake Mungu ambaye alikuwa amevaa ubinadamu.
Wanadamu walimuua nani? Sasa siku ya Kiyama wakitaka kuingia peponi, si watamua tu waingie hawa wanadamu?
Nani? Ah, huko ni tofauti bana, alikuwa na ubinadamu huko.
Huyu Mungu ameuliwa na binadamu.
Na hujaniambia jina lako.
Oh, mimi naitwa Kasim.
Au Kasim, sawa.
Hii jina hifadhi vizuri.
Asante sana Kasim.
Sasa twende pole pole. Wanadamu walimuua nani?
Mungu
Mungu alipokufa wanadamu walimwabudu nani sasa?
alikuwa amevaa binadamu.
Walimwabudu nani na amekufa?
Nani?
Si wamemuua Mungu?
Aha.
Baada ya kumuua Mungu walimwabudu nani?
3:18 First Peter.
Twende.
3:18.
Mungu amekufa sasa, tuone watu wanaabudu nani?
3:10 inasema hivi, Petro ni wa kwanza 3:18.
Sasa minuti saa ngapi uniambie mimi sijui.
Mida pia imegonga mwamba.
Mimi sijui tusipitwe na
Kwa maana Kristo yeye naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa.
mpe.
Ni ubinadamu tu ilikufa, lakini alikuwa hai.
Yesu mwenye haki, tuende na andiko lako, andiko lako.
Alikuwa hai.
Andiko lako usishike mwisho, tuanze mwanzo.
Ndio?
Mwenye haki aliuawa kwa ajili ya wasio.
Haki.
Yesu kwa hivyo ni mwenye nini?
Haki.
Aliuawa sawa, kwa ajili ya nani?
Ndio? Ya wenye dhambi.
Mungu je, anakubali watu wenye haki wauawe? 23:7 Kutoka.
Haya, tuangalie kama wenye haki Mungu anakubali wauawe. Tuangalie kama ni tendo nzuri ama tendo mbaya.
Twende.
Haya, 23:7 inasema hivi.
Changamka kidogo.
Wote tuchangamke kidogo. Inasema 7 inasema hivi, jitenge mbali na neno uongo.
Naam. Ngoja malize kusoma hiyo Qur'ani kwa sababu naona ameingia mwingine na sijataka kumsomea. Asikiza, twende.
Jitenge mbali na neno uongo,
Biblia inakwambia jitenge mbali na neno la uongo,
wala wasiohatia
watu ambao hawana hatia
na wenye haki usiwaue.
kama Yesu mpe.
Na kwa soma 2:87 Qur'an.
Pole pole. Sasa tunachanganya mambo. Mimi nitoe andiko, toa andiko, mimi nitaelewa.
Nataka nikuambie wenye haki walikung'utwa 2:87 Qur'an.
Hatuendi hivyo, hatuendi hivyo.
Aha.
Tunaenda andiko moja tukimoja tunaenda ingine.
Sawa.
Na usio na wasiwasi. Mimi najua unataka kusoma hapo Wayahudi walipokea walipoanzia mitume walioua.
Haya.
Kama hiyo andiko itasema wenye haki unanibatiza leo. Naijua.
Ongea.
Wala iseme wenye haki. Wewe kwa mpole. Yes, Biblia inasema wenye haki wasifanyeje?
Watu wawe.
Kumbe ukimua mwenye haki ni
Vijana sijui.
asante, ni laana, si ndio? Yesu ni mwenye haki, si mwenye haki?
Mwenye haki
Aliuawa, kuuawa.
aliuawa.
Kwa hivyo walimuua Yesu, walipata laana ama baraka?
Laana.
Na wanaosherehekea kifo cha Yesu walipata laana au baraka?
Laana. Laana.
Walipata nini?
Laana.
Na wewe unafurahi Yesu amekukomboa dhambi zako kwa wapi?
Msalabani.
Kwa hivyo unafurahi kifo cha nani?
Yesu.
Kumbe wewe uko na nini?
Wacha nikusomee aina kama 2:87 Qur'an.
Haina shida hiyo. Qur'ani hata imzungumzie Yesu, haimtaji Yesu.
Tuone. Isa mwana wa Mariamu aliuawa. Alikung'utwa.
Haikusema imeuawa. Msome afakullama ja'akum rasulun minkum faminhum qataltum wa minhum tukadhibun. Twende vitu.
Inasema 87 Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Mariamu hoja zilizo waziwazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril.
Naam. 87 najua nataka wapi? Oh. Safi. Ndivyo hiyo imeisha.
Basi nyinyi Mayahudi
Ngoja, hiyo imeisha.
Kwa nini manabii walikung'utwa bwana?
Hii ni verse nyingine. Andiko linasema amemng'otwa, hakuwa Mungu.
Yesu alikuwa nabii. Nakwambia Yesu ni yote katika yote. Akiwa nabii ni yote, akiwa Mungu ni yote, akiwa mwana.
Ndio mimi nataka
Kesho tuweke mada nyingine bwana. Ni vile nimepata mada katikati. Sasa simamishe mada ya kesho.
wewe kuja mapema basi tuanze hiyo mada. Tukupatie time uongee.
Nataka weka dini ama msalaba.
Haina shida hiyo. Wewe unataka gani? Sisi tunajua tumejipanga.
Nataka dini.
Ziko kwa akili zote.
Dini.
Kesho ama saa hizi?
Kesho dini.
Dini.
Naenda kazi sahihi.
Unaenda kazi saa hii?
Ama msalaba, yeyote tu mchague hizo mbili.
Sawa, dini. Dini ya ukweli mbele ya Mungu ni gani?
Asante sana.
Sawa eh? Lakini ukae ukijua Yesu hakuwa Mungu.
Ah, Yesu ni Mungu. Hiyo ni mada nilipata katikati.
Hiyo umepata katikati ndio tunakuelewesha.
Ningeendelea kufundisha Qur'an, nini? Sifa zote zilipangwa kwa Qur'an ni za Mwenyezi Mungu.
Mimi nakuambia sifa haijalishi, kwa sababu wewe pia uko na sifa, baadhi ya sifa ambayo Lakini wewe si Mungu. Wewe sasa unachanganyikiwa na sifa. Ndio maana nikakuuliza kuna verse ambayo iko openly inasema Jesus is God, ama Yesu anasema mimi ni Mungu, iko tu.
Na
Kwa nini useme sifa, sifa, sifa haijalishi?
isoma 10:30 Yohana, mimi na Mungu ni moja.
Hapana, si hivyo. Nataka mimi ni Mungu. Iko ama hakuna? Kama hakuna si Mungu.
Akisema mimi ni Mungu.
Iko ama hakuna? Hawezi ukapata hiyo.
Na jina la Mungu nikakwambia ni I am, na yeye anajiita I am.
I am si jina ya Mungu, jina ya Mungu si hivyo.
Mungu ni akisoma baba
Mungu ni Yehova. Twende polepole.
ingesoma.
Na Yesu hajawahi hata siku moja kumwita Mungu Yehova.
Nasema hivi ingesomwa.
Twende moja polepole, itasomwa. Hizo mimi na wewe ni walimu, najua ni mwalimu. Ulivyotoa andiko nimekuelewa. Ndio maana andiko zote unatoa mimi nimeisoma. Anasema ni msabato, ni msabato huyu.
Nasema
Namjua, nikikuona tu hivyo nishajua ni msabato. Lakini hapo hebu mpatie mpaka hapo mwisho. Unaona amekaa sijui anakaa kusilimu ama ndo anga sinamshikia hapo ama ndo Muislamu. Habari yako kaka?
jambo sana.
Unaitwa nani?
Sasa
Steven, karibu sana kwa mkutano.
nashukuru.
Naona umekaa umetulia tu kando unatusikizia tu.
Nasikiza majibizano zenu.
Unasikiza eh? Yanaenda vizuri au vibaya?
Naenda vizuri.
Ulikuwa na swali hapo, ulikuwa unataka kuwa Muislamu?
Nataka kusikiliza.
Unataka kusilimu? Takbir! Wewe baki tu hapo ukisema Yesu ni Mungu, wote wanaenda msikitini. Takbir! Hebu Waislamu kidogo tusogeni kando. Hapo kidogo. Kidogo hapo hapo uko kosi. Wewe umevaa hivi kidogo.
Mutisia, Mutisia asonge mbele kidogo.
Ni si toka hivi kidogo, pandisha msikiti hapo mbele. Nimeona mtu amekaa hapo nikashangaa, nikasema labda tu ametulia. Mashaallah. Haya, chukua mic Steve. Utafuata maneno haya nyuma yangu. Sawa, kwa Muislamu bure. Watu hawalipi hata shilingi. Na kwa Muislamu ni kutamka maneno, sawa eh? Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Bismillahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu yoyote,
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu yoyote, ya kwamba hapana mola apasaye
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu sio Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu sio Mungu, wala si mwana wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze nipe nikiwa Muislamu.
Takbir! Kwa maneno machache tu ushakuwa Muislamu. Na Yesu alikuwa anafanya watu Waislamu kwa maneno, sio kwa maji. 15:3 kitabu ni cha Yohana, alafu tumpe jina. Changamka basi msomaji, naona time haipo upande wetu, adhana iko karibu.
Ninyi mmekwisha kuwa safi
Yesu anaambia nyinyi mmekwisha kuwa safi
kwa lile neno nililowaambia.
kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Neno lenyewe ni gani? 17:3 Yohana. Na mtu yote anayetaka uzima wa milele, Yesu alikuwa anatangaza akisema ni upi?
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mungu na Yesu Kristo mpe. Hiyo ndio maneno ambayo umesema. Mungu ni mmoja wa kweli, na Yesu ukasema ni mtume wa Mungu, na Muhammad ni mtume wa Mungu, na hiyo ndio ushakuwa safi. Na wewe katika maamuzi yote uliyofanya katika maisha yako hii hauwezi kuja kuregret hata siku moja. Umesikia eh? Sasa tunataka jina ya kujuana na si lazima kubadilisha kwa kitambulisho. Ulikuwa unaitwa nani?
Hivi
Stephen. Tunataka uchague jina nzuri ya Kiislamu safi. Ukiitwa Muhammad unajua ehe, tunajua ni Muislamu. Ukiitwa Idris tunajua ni Muislamu. Yusuf jina, Isa jina lingine Muislamu, Abdurrahman, Suleiman, gani nyingine Ismail. Sikiza hizi majina. Kama kuna jina ulikuwa umesema nikisilimu nitaitwa hii jina hili ulikuwa umependa Abdurrahman.
Abdulrahman.